Rais Trump peke yake ndio anapigwa. Rais Trump Marekani ndio anapigwa Simba leo. Haya mafataki ndugu yangu.
Mliwawini wapi bwana Mandala?
Body position. Umeona kabisa Simba kwa inacheza. Japo mpira ulikuwepo muda mrefu tunacheza kama vile tunashuhudia ngumi kwa vipindi. Kwamba raundi ya kwanza all round, raundi ya kwanza tumeona dakika zimekuwa nyingi muda mrefu wametubania lakini dakika 30 wameenda wametupa. Wametupa Selemani Mwalimu Haaland. Jana nimetoka kumuelezea mchana hapa, nimetoka kumuongelea Selemani Mwalimu. Diarra alimlonga Selemani Mwalimu. Kila akifika kwenye goli Selemani Mwalimu anashuka na degedege. Kila akifika kwenye goli Selemani Mwalimu anashuka na degedege. Lakini kwa kuwa kaandikwa Selemani Mwalimu aonyeshe maajabu yake. Amekuja kuonyesha leo, amefunga Diarra kwa mkwaju wa penalti. Diarra ni kipa mzuri ambaye na mara nyingi anadakaga penalti, lakini leo kashindwa kudaka penalti ya Selemani Mwalimu. Anaitwa Haaland, mtaalamu kabisa.
Haaland mtumbadi kabisa.
Mtu hatari. Uje Meja Isamuhyo. Uje uyaone ndugu yangu, uje uone.
Lakini tumefunga mara nyingi, wanasema wanajipanga vizuri sasa.
Sasa sisi tukishamfunga na Meja, tunakuwa rekodi yao tumeiua. Tumeandika rekodi ya kumfunga Yanga ndani ya muda mfupi. Leo Jumaa ngapi? Leo si Jumatano, kesho Alhamisi, tunashinda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunafunga tena. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunafunga Yanga ndani ya siku tatu. Tunafunga mara ya kwanza, ndani ya siku tatu tunamfunga tena Meja Isamuhyo.
Wakamuingiza mpaka Pacome bwana.
Pacome wamesema oh, bila Pacome oh, si Yanga bila Simba bila Pacome. Pacome alikuwepo hayupo? Leo nawauliza Pacome hakuwepo?
Basi umeona vitu vimepigwa?
Pacome hakuwepo? Maswali yangu ya msingi. Je, leo Pacome hakuwepo?
Alikuwepo. Wanasema walikuwa wanafanya mazoezi.
Pacome hakuwepo? Hakuna mpira.
Target yao, wanasema target yao ni
Mimi nilishasema Pacome tayari kashazeeka, kashashikwa bega, hana makali tena. Pacome ashazeeka, kashikwa bega, makali yake hana tena. Leo kawepo kazalilika. Nimesema Pacome akija kucheza atazalilika, na ana bahati ya ula kaumia mapema kaondoka. Haya, nilimwambia mimi Zimbwe Junior, nashukuru Zimbwe kachukua ushauri wangu. Nilimwambia nilimshauri Zimbwe Mavalo kuwepo.
Kwa nini ushauri gani?
Nilimshauri, nilimwambia Zimbwe, hizi mechi usijihusishe nazo kwa sababu utakuja kufungwa, wasema umetoka Simba umeuza game.
Kwa nini?
Kasikiliza ushauri wangu, kajivunja kucheza leo. Ni kitu kizuri. Kajivunja, kasikiliza ushauri wangu, nilimshauri mimi Zimbwe.
Sasa alikuwa yule nani? Boka yule.
Ndio maana nimekwambiaje, Zimbwe mimi nimemshauri kwa sababu sisi hatuna mshauri wa mtume, tutafunga afu aseme Zimbwe kauza mechi. Kwa kachukua ushauri wangu, kapokea mikono miwili, kajivunja kuwepo.
Wasijitetee.
Wasijitetee. Tumwafunga. Tunakaribisha geto mikono miwili. Wanakuja geto.
Sasa kuelekea idabi.
Na huu uwanja wanaita si uwanja Guantanamo kuanzia leo.
Si uwanja wao bwana.
Uwanja wetu sisi, sio uwanja wa Yanga. Uwanja wetu sisi hapa Simba Sports Club. Guantanamo, uwanja wetu sisi sio kwao.
Nasikia mnaogopa uwanja.
Sisi wa kwetu, kati yetu na nani anaogopa uwanja? Mechi ya kwanza tumewapigia mpira, nisikilize.
Si uwanja wao.
Mechi ya kwanza tumewapigia mpira peka Momba Po. Mechi ya pili tumewafunga. Kati ya wao na sisi nani? Mimi narudisha nyuma takwimu. Hiki kitu utaniamini. Juzi pale uwanja wa Mkapa kumefufuliwa ilizi. Zile ilizi alizifukia Yanga. Na ndio zile ilizi amefukia Yanga zile ilizi. Na ndio maana sisi kwa kila siku anatufunga pale mara tano mfululizo. Baada ya kuhamisha uwanja tunadhani umeona. Mechi ya kwanza mechi mwapalia, mechi ya leo tumewafunga. Na ndio maana hata sisi wenyewe kwanza na viongozi wa Simba tunawaomba uwanja wa Mkapa dabi tusicheze.
Msicheze.
Ule uwanja Yanga amefukia ilizi pale. Yanga amefukia ilizi.
Mwe mnahamishwa wapi? Mwe mna
Tunatafuta uwanja kama uwanja hapa huu, tuna uwezo vizuri tukuchezea uwanja hapa. Vizuri tumecheza leo. Uwanja Mkapa zile ilizi walizofukua za Yanga.
Zeri.
Diarra ndo kafikia zile ilizi katika lile goli. Na ndio maana ametufunga mara tano mfululizo. Yanga wachawi. Leo amemloga Selemani Mwalimu. Kila akifika kwenye goli anapaisha. Kila akifika anapaisha. Leo ameumbuka leo. Ili uamini Yanga zile ilizi za kwao. Angalia baada ya kuondoka ule uwanja jinsi tunavyowazidi kucheza mpira uwanjani.
Marafiki zako kina Goli wameshinda kuongea leo.
Hiyo ataongea nini? Amuulize goli ataongea nini? Ataongea nini?
Sasa nyinyi goli si mechi.
Maji, sikiliza. Uchawi wa bara uvuki maji. Nisikilize. Uchawi wa bara uvuki maji. Uchawi wa Yanga kijana unaishia pale katikati. Pale ni kama hajafuka ibada kuja hapa. Unamwagika wote. Hauvuki maji, huku ni dua tu, kunuti tu. Huku zinapigwa kunuti muda wote. Kisomo kinapigwa afu uje na uchawi wako uone. Wataoga kule kule kwa Mkapa, ndio maana tumefukua ilizi zao zile.
Bwana sawa, hii dabi itakuwa ni ya namna gani kwako?
Dabi ipi inayokuja hii? Hii tayari. Umesikia? Hii tayari.
Safi.
Hii tayari. Ndio maana nimesemaje? Kuna kitu mimi nimekiongea. Mavara, narudia tena.
Ngoja. Naomba tutolee bango. Sasa tufanye siasa babu. Kwa namna gani?
Dabi hii Mavara sikuelewi, unauliza hii tayari?
Ah, si dabi inakuja. Ndio anasema dabi ya userious, ndio atakuwa serious.
Nimekwambia hivi. Mavara ngoja. Nimekwambia hivi dabi tayari na Yanga kilichowauma zaidi sio kuwafunga. Kilichowauma haya mafataki yaliyopigwa. Haya.
Nile bata.
Sasa wengine wanatangulia kwenye furaha sasa kule kulipokea kombe paredi.
Kila mtu anastarehe anavyojua. Mimi nilisema baada ya ushindi nitastarehe kivyangu, nitakwenda kutembelea vivutio vya Zanzibar kidogo nifurahi. Ikifika saa 8 napanda boti narudi Dar es Salaam.
Kwa kombe hili kuna haja ya kufanya paredi kweli?
Kwani aliheshimiki? Wewe uheshimu muungano?
Yaani watu sasa wanavyolichukulia sasa, yaani ushiriki wenu
Paredi ni sehemu ya huu ni ubingwa wa muungano. Mahali mpaka amefika, tusifanye paredi. Tutakuwa hatujamtendea rais wa Zanzibar, hatujamtendea haki yeye.
pia lazima mtakuwa mjatenda haki.
Yeah.
Kwa hiyo paredi ni lazima.
Bali lazima.
Sasa hapo mmeshamaliza. Kituo kinachofuata ni kwenye mchezo wa ligi pale Isamuhyo.
Na kule hakuna mpaka makomando kule. Makomando wenyewe wenye uwanja wao. Sasa mabwana bila makomando, bila miundombinu hawachezagi mpira. Kwa hiyo huko sasa kazi ipo.
Umewaelewa Simba kwa nini wamepeleka kule mechi?
Ni maamuzi yao. Kwani walivyoileta Zanzibar wewe uliwaelewa nini? Sio wameleta kama sheria inavyoruhusu. Na si sheria imeturuhusu kuchagua uwanja. Na wamekosea, wangepeleka kabisa kule kwenye uwanja wetu wa mazoezi kule Bunju, tukachezee kule Bunju.
Bunju. Mbona vichakani sana?
Washenzi sana bwana, washenzi mno. Wanajiona kila kitu ni wao, hakuna mwingine anayewaweza. Yaani pale namshukuru sana aliyeamua, aliyepanga mipango ya kupeleka mpira na ile mechi pale.
Kwa hapa saa ngapi?
Mimi usiku sina mambo mengi. Mimi nishakuwa mtu mzima, usiku sina mambo mengi.
Kijana wako mimi sijamuona. Unaenda kulala.
Nikitoka hapa naenda kulala. Kesho rudika, nikitoka pale toka.
Kijana wako sijamuona.
Na simu ameshazima.
Patikani.
Hapa natumaini atakuwa yuko pale. Nikienda pale nitamkuta.
Utamkuta.
Lakini mfuata. Wacha nishike wangu.
Tu sana kapumzika.
Asante sana.
Waandishi! Waandishi!
Umevurugwa.
Ni wewe. Eh bana.